Leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Haleluya! Amen.
Tunapoanza ibada hii tunajikabidhi kwako, tunakualika wewe na nguvu zako. Tembea katika ibada hii, tawala katika ibada hii, kila kitakachofanyika kwenye ibada hii ukakiongoze, mambo yote yatakayofanyika katika ibada hii ukayaongoze, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kukushukuru, na tuseme amen.
Amen.
Nyakati wa kwanza sura ya 16, Nyakati wa kwanza sura ya 16 na mstari wake wa 29, na mstari wake wa 29. Neno lasema, neno lasema. Mpeni Bwana utukufu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mpeni Bwana utukufu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Njoni mbele zake kwa kusifu na kucheza, njoni mbele zake kwa kusifu na kucheza. Leteni sadaka, sadaka, leteni sadaka, sadaka. Njoni mbele zake kwa kusifu na kucheza, njoni mbele zake kwa
Katae hizo roho. Wanaweza wakaenda shuleni wako vizuri kabisa, wametoka nyumbani vizuri, lakini anafika shuleni ufahamu wake unatekwa, anakuwa hawezi kufanya vizuri katika masomo. Mzao wa tumbo ni thawabu. Bwana, tunawaleta mbele zako, tunaomba Bwana, kama tulivyowakumbatia ukawakumbatie na wewe vivyo. Asante kwa sababu hawa watoto ni mali yako, umetupa tu kuwalea. Tunawabariki watoto hawa, amen.
Kumkaribisha mtumishi wa Mungu mchana wa leo. Basi.
Mbuke, mke wa makamu askofu wa jimbo la Mwanza Kusini, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God BMCC pale Nyegezi Malimbe, karibu na chuo cha Mtakatifu Agustino. Ninatumika pamoja na mume wangu pale na mwanamume mwenye jinsia ya me. Amina, eh? Sio me mbuzi, me mwanamume. Haleluya. Mungu ametujalia kuwa na watoto watatu wa kiume kabisa. Tutajifunza pamoja na Mungu atatusaidia kuelewa kwa sehemu kile ambacho tulijifunza na kile ambacho Mungu amenipa kusema siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Halo linatoka katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 16 na mstari wa 29. Wanawake wote tusimame tuuseme mstari wetu. Wanawake wote, kama wewe ni mwanamke una jinsia ya ke, umevaa gauni ama sketi, tafadhali simama, fungua andiko hilo tuseme wote kwa pamoja. Haleluya. Peni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Piga makofi, mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Tunaweza kuketi sasa. Haleluya. Sadaka, kuna sababu nyingi za kumtolea, kwa sababu vitu vyote ni mali yake. Yeye ameumba vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 1:1. Na pia katika Yohana 1 sura ile ya kwanza na mstari ule wa 3, Yohana Injili sio waraka. Yohana 1:3 anasema vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Haleluya, haleluya. Wa maisha yangu kuna changamoto ninaipitia ambayo ninahitaji mwingilio wa kimungu. Mbele yangu naona bahari, kulia kuna milima, kushoto kuna milima. Natamani Mungu anisaidie, na maadui wanakuja nyuma yangu. Naomba njoo tu mbele tuombe pamoja. Njoo tumwambie Bwana ya kwamba Mungu, ninatamani uguse. Yaani muangalie Yesu, usiniangalie mimi. Niko juu, wewe uliyebaki huko nyuma na wewe uliyekuja hapa mbele. Mwambie Bwana ninakuhitaji. Sikugusi, sikuwekei mikono. Yesu akuguse mwenyewe hapo ulipo. Nguvu zake ziko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa akishughulika na maisha yetu. Endelea kunyenyekea kwa Bwana.
Nyanyua mikono yako juu. Hili ndio neno la Bwana Mungu amesema na wewe mchana wa leo. Lifanyie kazi katika jina la Yesu. Mshukuru Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako uliloniletea siku ya leo. Nisaidie kuliweka kwenye vitendo katika jina la Yesu. Asante Yesu, utanisaidia, utaniwezesha. Kusikia ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni kuweka kwenye vitendo, ni kuishi neno hili. Nisaidie. Asante Yesu, katika jina la Yesu. Tamka sasa baraka za Mungu kwa ajili ya neno ulilosikia. Baba, tunakubariki. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuhimidi.
Baba, tunakupa utukufu na heshima. Asante kwa neno hili. Neno hili tunakutukuza Mwokozi wetu. Amen. Unaweza kumpigia Yesu makofi. Haleluya. Amen.
Kanisa twawasalimu, Bwana Yesu asifiwe. Ni neema zake Mungu kufika siku ya leo. Ni mengi tumepitia na bado tupo salama. Ni heshima ya pekee Mungu ametupatia. Tamati tumefikia, Mungu tunamshukuru. Mchungaji, kiongozi na wazee wa kanisa, kamati ya wanawake na mama yetu mlezi, mpe Bwana utukufu na sadaka mbele zake. Shairi hili limetungwa na idara ya wanawake watumishi na kuletwa kwenu na Dorcas Stanley pamoja na
Deborah Shadrack Mtimbwa.
Deborah John Winston.
Lecho Mahenge.
Mungu awabariki.
Makofi kwao.
Wanawake tunaweza, eh. Tuaminiwe tunaweza, eh. Kuongoza tunaweza, eh. Kulea tunaweza, eh. Wanawake, wanawake, mwanamke jasiri, wanawake jeshi kubwa.
Mungu awabariki wanawake wote pale mlipotoa kwa namna ambavyo mmejitoa kwa Mungu wetu. Biblia inasema huu ni mwaka mpya kwenye maeneo yote, si ndio jamani? Sasa tumtumikie Mungu wetu kwa sababu Mungu ametupa nguvu, ametupa uzima. Pia Mungu awabariki wanaume wote waliotusapoti.
Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa.
Asante sana. Basi nimefika mwisho, nataka niwaombee baraka za Mungu. Naendelea kuwashukuru, yaani shukrani haiwezi kuisha. Yaani Mungu awabariki, Mungu awabariki, awabariki. Asanteni sana. Asante kwa ajili ya wanawake hawa wa kanisa hili ambao umewasaidia kufanya sherehe yao ya kitaifa ambayo wamemaliza siku ya leo. Asante kwa yote walioyafanya. Asante kwa huduma. Asante kwa semina. Asante kwa uimbaji. Asante kwa zawadi na vitu mbalimbali. Wabariki, wainue, wakumbuke Bwana. Kiwaongoze, watangulie na uwape upenyo katika kila mahali. Hakuna kuonewa wala kulipizwa chochote katika jina la Yesu. Ushindi Bwana Yesu kawe juu yao katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakubariki, wewe ni mbarikiwa. Tembea na ushindi wiki hii. Mungu akuongoze, Mungu akulinde, Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu akutokee. Furaha ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Makofi na shangwe kwa Bwana Yesu.
Wanawake,